MC wako Mwalimu Jacob, nimekuandalia kipindi hiki. Hakika yako mambo mengi ambayo unakwenda kujifunza jioni ya leo kuhusu Pastor Julius Mbaraka, pengine ulikuwa haufahamu. Niseme tu kwamba wale ambao mpo mbali na sisi, ingia kwenye account inayoitwa Monicah Mbaraka. Ukifika pale kuna neno linaitwa subscribe, gonga pale ile kengele, utakuwa live pamoja na sisi kuendelea kupata mahojiano au kitu ambacho atakuwa anakieleza askofu hapa, na utaendelea kujifunza mengi katika safari ya utumishi. Pastor Mbaraka, karibu. Karibu sana kwenye kipindi hiki. Tuko live, watu mbalimbali wanafuatilia tukio hili maalum kwa ajili yako ambalo limeandaliwa na kanisa lako kwa ajili ya kupongeza kwa kazi ambayo umeifanya. Nianze kukaribisha uweze kujitambulisha. Wako watu hawajakufahamu, na mara nyingi pengine nafahamu jina tu la Askofu Mbaraka. Natamani leo hata jina la tatu kwenye majina yako walifahamu. Karibu sana uweze kujitambulisha.
Iwe. Ninashukuru kwa nafasi hii na kwa wakati huu na kwa muda huu. Majina yangu ninaitwa Julius Mbaraka Muhumpa.
Karibu nikukaribishe kwenye mazungumzo yetu maalum haya. Watu mbalimbali wanahamu sana waliposikia leo ni siku yako maalum ya kupongezwa, na mzee wa kanisa Christopher alipofika hapa alisema umekunywa supu, wamekuandalia supu. Karibu tuambie, kweli umekunywa supu?
Nimekunywa supu.
Leo ni siku yako ya kupongezwa, unaizungumziaje?
Leo ni siku ya pekee kabisa katika maisha yangu. Tendo niliyotendewa si tendo la kawaida, ni tendo la aina yake, kwa sababu nilipokuwa nikiahidiwa, nikiambiwa kwamba tunataka kukuandalia sherehe, tunataka tukuandalie sherehe wewe na nyumba yako na mama, nilikuwa najiuliza sherehe ni aina gani, ikoje? Lakini kumbe haikuwa sherehe ya kawaida, ilikuwa ni sherehe kubwa kama mlivyoiona leo, kwa sababu nilishuhudia kuona, naona mbuzi anaingia na ng'ombe anaingia. Si ng'ombe mdogo, ni ng'ombe mzuri mkubwa, amejaa mafuta. Nikajiuliza, hii ng'ombe hivi inaweza kuwa imenunuliwa labda hela kidogo, lakini ni maelfu, hela nyingi. Ndio maana nasema kwamba sherehe ya leo si sherehe ya kawaida, ni sherehe ya aina yake.
Julius Mbaraka, watu wengi waliposikia kwamba umeandaliwa sherehe ya kupongezwa katika safari yako ya utumishi, wengi wamejiuliza Mbaraka ni nani? Kwa nini afanywe hivi? Unaweza ukaizungumziaje safari yako au historia yako ya utumishi mpaka umefika mahali hapa siku ya leo unafanyiwa tukio la namna hii?
Ninaweza kuzungumza kwamba utumishi huu haikuwa jambo rahisi, ilikuwa ni jambo gumu sana, na namshukuru Mungu kwa sababu maisha yangu kumjua Mungu haikuwa jambo rahisi. Nimezaliwa katika familia, nyumba za watu ambao wazazi wangu hawakumjua Mungu, walikuwa ni wapagani, walikuwa tumikia miungu, lakini Mungu kwa upendo wake mwaka 1978 tarehe 15 nikakutana na injili ya kweli, injili iliyoniokoa, injili iliyobadilisha maisha yangu. Nikawa nimekata shauri kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Na baada ya kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha Yangu nilianza safari ya maisha ya kumpenda Mungu, na nilipoanza safari ya kumpenda Mungu nikiwa pale Sengerema, wilaya ya Sengerema, Mwanza, nikaamua kuishi maisha ya kumpenda Yesu. Hatimaye mwaka 1980 mchungaji wangu, baba yangu wa kiroho ambaye yuko hapa, Samsoni Sanzurimo, aliponipendekeza kwenda chuo cha Biblia mwaka 1980 Januari, mwezi wa kwanza hadi mwezi wa tano nikiwa chuoni. Lakini lengo langu nilipenda maisha yangu niishie maisha ya kuhubiri, mambo ya uinjilisti, si maisha ya kuwa na kanisa. Niliona maisha ya kukaa na kanisa ni maisha magumu sana, maisha magumu sana. Niliona wachungaji miaka hiyo, maisha waliokuwa nayo magumu, wanaishi kwa dhiki na kwa shida. Yaani nafika mahali nasema, mimi sipendi kuwa mchungaji, maisha ni magumu sana. Maisha yalikuwa ni magumu kwa miaka hiyo, lakini nilipoamua ni baada ya kutoka chuo cha Biblia mwaka 80 mwezi wa 5, nimerudi kutoka chuoni, nikaanza kusikia wito wa kumtumikia Bwana. Nikasikia wito wa kumtumikia Bwana, nikaanza kumuuliza Mungu, wapi niende kumtumikia, wapi nikakutumikia? Mungu akaniongoza kwenda kisiwa kimoja kutoka Sengerema kinaitwa kisiwa cha Kome. Kutoka Sengerema unaenda magharibi. Nilienda mwaka 1980 mwezi wa 9 tarehe 18. Feri iliyonivusha kwenda kisiwani ilikuwa ni feri kama ilikuwa inanisubiria mimi. Baada ya kunivusha, ile feri iliharibika. Wanaotaka kutoka kisiwani kuja nchi kavu walikuwa wanatumia mitumbwi. Mimi tangu nizaliwe nikuwe sijawahi kusafiri na mtumbwi. Mtumbwi sikujua kabisa. Maisha yangu yote nilikuwa najua maisha ya nchi kavu, maisha ya ziwani sikuwajua. Nikamua nikakaa mwezi huo wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Baba yangu mchungaji wangu akaniomba, akaniambia kwamba ikiwezekana Krismasi itapendeza uje hapa Sengerema tule Krismasi na wewe. Hiyo mwaka 80 mwezi wa 12. Sasa kutoka kule kisiwani ni lazima nisafiri kwa njia ya mtumbwi, na si mtumbwi wa injini, ni mtumbwi wa kasia. Na wale mnaoingia ndani ya mtumbwi ni ndio mnaopiga kasia. Dereva anakuwepo anayewaongoza, lakini nyinyi wapiga kasia. Mimi sijawahi kupiga kasia tangu nizaliwe, sijui kasia inapigwaje. Nilipokuwa nikichonga maji nilikuwa najigonga vidole vyangu, watu wananicheka, wanasema huyu ni mtu wa kutoka huko huko, nimezoea maisha ya nchi kavu lakini ndio hivyo, anakwambia piga kasia. Unaliona wimbi linakuja linalolingana labda na nyumba, unafikiri kulikwepa, wanakwambia ni marufuku kukwepa wimbi linalokuja. Wewe unapaswa ukae pale pale bila kusogea. Ilikuwa ni mtihani mkubwa. Nikasema yamkini nitakufa, lakini mwisho wa safari maisha yangu nilifika mahali nikaanza kuyazoea maisha ya kuishi kwenye visiwa. Kwa hiyo mwaka 81, 82 Bwana akasema nami ya kwamba sasa nataka nikutume kwenda Tarime. Tarime sikujua ni kijiji kipi au ni maeneo yapi, sikujua. Nilijua kwamba ni Tarime mjini. Baada ya kufika Tarime nikaanza kumsihi Mungu kwamba Mungu, ni wapi unataka niende? Hiyo ni mwaka 83 mwezi wa 10, kama tarehe 13 mwezi wa 10 hivi ndipo niingia Tarime mjini. Lakini ilikuwa ni kazi ngumu sana. Katika kazi hiyo ndipo nimefika Ukuliani. Maisha ya Wakurya sijayazoea Nina shida kidogo, lakini Mungu akaendelea kuniambia nimekuleta huku ili uifanye kazi yangu. Kwa hiyo kutoka kwangu Kome kuja huku, nilitoka kwa wito Mau kuja huku. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi, lakini watu wapo waliodharau wakasema, yamkini anataka kwenda kuishi maisha ya mpakani, maisha ya mpakani huko kuna starehe, kuna mambo ya Kenya Kenya huko unataka hivi, lakini ilikuwa maisha magumu. Pamoja na hayo nilipitia maisha magumu, lakini Mungu namshukuru kwamba wito wake kamili ilikuwa ni kwamba Mungu anataka nitumike katika mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka 80 nimeingia 83, 84 nimetumika Tarime, 85 nimepata mchumba ambaye ndio mke wangu Monica Mbaraka nilio naye. Nilipopata mchumba tayari niliwaambia viongozi wangu wa kanisa niliokuwa nao miaka hiyo kwamba nataka kuoa, lakini hawakufurahia nioe dhehebu jingine. Ilikuwa nako ni mtihani mkubwa kwamba sasa niamue kumuoa ama nisimuoe, lakini nikasema Mungu ameniambia nimuoe, huyu ndio mke wangu, Bwana ameniambia nimuoe. Hapo ndipo nikaambiwa kwamba sasa kama umeamua kumuoa lazima sharti urudi Sengerema, rudi Mwanza, kwa sababu nalazimisha kufanya kile usichokitaka. Nikasema mimi nataka kuoa kila kona. Biblia anasema amtegemeaye mwanadamu amelaniwa, lakini amtegemeaye Mungu atabarikiwa. Kweli tumaini langu liliendelea kumtumaini Mungu ili Mungu anisaidie juu ya jambo hili. Nitapataje mahali? Nitafanyaje nioe? Ilikuwa ni mtihani mkubwa, maana sasa wanadamu niliowategemea wamejiondoa, wamekaa pembeni. Sasa ninamngoja Mungu, na Mungu akaniambia usiogope, nitakuwa na wewe. Nikaendelea kukaza macho yangu kwa Bwana kwamba yeye Mungu atafanya. Kweli mwaka 85 mwezi wa 11 tarehe 10 tukafunga ndoa. Baada ya kufunga ndoa, sasa safari ikaanza kuelekea kwenda Sirari. 85 mwezi wa 10 na wa 12 tukaingia Sirari. 86 tukawa tumeshaanza kazi, lakini hatukuwa na waumini. Tumepata waumini wa kwanza mwezi wa pili kwenye tarehe kama 10 ndio tukaanza kupata waumini wawili, tunaanza kusali nao shuleni, shule ya Sirari. Na watu waliniuliza kwamba hivi mchungaji, wewe unakuja hapa Sirari kufanya, una waumini? Niwaambia waumini ni nyinyi wenyewe mtakuwa waumini wangu. Ilikuwa ni jambo gumu kufanya kazi bila kuwa na waumini. Kwa kweli namshukuru Mungu kwamba kuanzia 86 hiyo tulianza kupata waumini, na Mungu akaendelea kusisitiza kwamba hapa ndipo nimekuleta. Tukawa na imani ya kwamba kweli kama Mungu ametuleta kazi itakuwa nzuri, lakini maisha tuliyopitia ilikuwa ni ngumu. Tumeishi maisha magumu, tumeishi kwa imani pasipokuwa na chakula cha uhakika, tumekula kile ambacho labda watu wanafikiri tule, lakini Mungu ashukuriwe. Kazi mnaiona wenyewe leo. Ndio maana nasema kwamba kuona tendo hili ni muujiza, ni muujiza kwa sababu hatukutarajia siku moja tutafanyiwa sherehe kubwa kama hii, inaweza kukusanya watu wa Sirari waje kushuhudia na ndugu kutoka mahali mbalimbali kuja kushuhudia matendo makubwa ya Mungu. Kwa hiyo ndugu zetu waliofanya tendo hili, tunaendelea kusema kwamba familia ya Christopher na Christopher Marwa pamoja na mke wake na nyumba yote, tunaiombea Bwana awakumbuke, awabariki. Ni tendo kubwa mliotufanyia, ni tendo kubwa mmetufanyia, na mimi najua kwamba mmemkopesha Bwana, na huyo Mungu mliyemkopesha, sharti Mungu huyo alipe. Asante, naomba nishie hapo.
Si mwingine bali ni Pastor Julius Mbaraka akijaribu kuzungumza mambo mengi, anajaribu kutueleza ametoka wapi mpaka leo mahali alipo na ameandaliwa sherehe ya kupongezwa nzuri kiasi hichi. Hakika najua unaendelea kujifunza vitu vingi.
Usikae mbali, endelea kufuatana nami MC wako Mwalimu Jacob. Kuna vitu vingi utaendelea kujifunza, Mchungaji Mbaraka akiwa anaendelea kutueleza. Mchungaji Mbaraka, nikupongeze kwa hatua hii uliyofikia mpaka inafika mahali watu wanaona anaweza kufanyia jambo.
Na
Ni kwa kiasi gani maono yako katika
ndugu yangu hapa Mzee Omari alikuwa mshirika wangu miaka ya nyuma, tumesali naye lile jengo lile pale pamoja na mke wake, tumesali nao pale. Huyu baba alimtia moyo sana katika mapito ya utumishi. Mara kadhaa alikuwa ananiambia, Mchungaji Mbaraka, usiogope kazi ya Mungu, fanya. Unapowaona watu wananunua magari au wanajenga nyumba, hata wewe siku moja utakuwa na nyumba, utakuwa na gari. Lakini kama alikuwa na tabiri, unabii ambao mimi sijauona, kwa sababu miaka kama hiyo ya 90 tulikuwa unatembea kwa imani. Natoka hapa naenda Tarime kwa mguu, narudi kwa mguu. Nikaja nikasema siku Mungu akinijalia nikapata baskeli, nitafanya kazi sana. Yaani nitafanya kazi sana. Nilipopata baskeli, natoka hapa naenda Kogaja, natoka hapa naenda Shirati, natoka hapa naenda Nyamongo, natoka hapa naenda Itilio, natoka hapa naenda Mugumu kwa baskeli. Nasema sasa nimefanikiwa, sasa nina maisha mazuri. Lakini ilikuwa ni maisha magumu. Kutoka hapa kwenda Kogaja ilikuwa jambo rahisi. Unaenda kurudi, unarudi kwa shida, milima ni mingi. Ndugu yangu aliendelea kutabiri, akasema, Mchungaji Mbaraka, usiogope, Bwana atakusaidia. Siku moja Mungu atakusaidia, utafanikiwa, utakuwa na gari. Nikamwamini, nikasema yamkini mwenzangu kwa kuwa ni polisi ataguswa na Mungu aninunulie gari, maana mwenzangu anapokea mshahara, mimi sina mshahara. Wakati hata nyama yenyewe ya kula nafikiria nitakula kwa wiki mara ngapi, labda kwa wiki mara moja, zinazofuatia ni mboga za kawaida. Nikasema labda Mungu amekugusa atakununulia gari. Nikasema yamkini Mungu amemgusa atakununulia TV. Lakini siku zinasogea, zinaenda, zinasogea. Nikasema hii ya maisha itakuwa namna gani? Ukienda kwa mtu au umeenda ugeni, ukiwekewa TV unaangalia asubuhi, yani kuanzia masaa yale watakao kwa chungaji, ukisikia huru TV hapa, sisi tunaenda kupumzika, unaangalia mpaka asubuhi, kwa sababu nyumbani kwako hauna. Unafurahi, unasema hey, kwa kweli kumbe haya ni mambo mapya nayo yanafurahisha namna hii. Ilikuwa ni shida. Imeenda imeenda imefika mahali muumini wangu niliyemtegemea sana kwamba gari anaenda kuipata, anahamishwa sasa. Anahama kutoka Sirari anaenda Kogaja. Na mara kadhaa nimekuwa nikiwashuhudia wakati mwingine kwamba nimetaka kuuawe Ikoma nikiwa naenda kwao kuwasalimia. Nikakoswakoswa katika vita vya Wakurya na Wajaluo. Naenda kumsalimu. Naambia ndugu yangu, naomba unisindikize basi nirudi nyumbani Sirari. Anasema Mungu huyu aliyekuleta, Mungu huyu atakurudisha. Sasa leo namshukuru Mungu kwamba hata yeye yupo hapa. Hata tukitoka unaweza kumuuliza haya maneno uliongea, anakumbuka. Ilikuwa maisha, lakini kweli imetumika katika hali ya ugumu na uzito namna hiyo. Leo tunaona ya kwamba kumbe kumtumikia Mungu kuna faida. Ndio maana mahubiri yangu mara kadhaa wanahubiri na waambie hivi, waheshimuni wazazi wenu, ni Mungu wako wa pili. Leo tendo kama hili limetendewa, lazima nikaze maombi kwamba kumbe Mungu aonekane ajibu maombi ya mahitaji yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo watu wanapoingia Utumishi leo, kizazi cha leo wanaingia kwa sababu wanaona matokeo, wanaona magari, wanaona majumba, wanaona nini lakini miaka ya nyuma ilikuwa ni vigumu kuwa na maisha mazuri. Kiatu kama hiki leo tunachokivaa, ukimuona mtu unasema tajiri, kwa sababu nimekuja ninahubiri na ndala, nahubiri na tairi. Leo tumefika mahali unabadili na kiatu, unavaa na nguo unayoitaka. Si tunaona huo ni muujiza. Na siku moja niliongea hapa kanisa, tukiwa jengo lile tunachangisha, tunataka kujenga kanisa. Mgeni tumemwalika toka Kenya, amekuja kutoka Kenya. Mchango ulipofika akasema wenyeji toeni hela. Wenyeji wote tukatoa hela tuliyokusanya, si ilikuwa 18,000, si ilikuwa ngapi, sikumbuki. Hela yote tumekusanya, wamama wamekusanya kila kitu, lakini nafika hela hatuna, zimeisha. Yule Mkenya akaanza kutuchezea, akatuambia mtu yeyote atakayetoa 1,000 na mlipe 1,000, akitoa 2,000 na mlipe 2,000, akitoa 5,000 na mlipe 5,000. Hatuna hela popote, hatuna namna, ilikuwa ni shida. Ndugu yangu Omari alikuwa kazini siku hiyo, nikamwambia Omari, leo tumeteswa na Mkenya, ungekuwepo ungetusaidia hela ili Mkenya huyo asituchezee. Akasema ningekuwepo ningekimbia benki mara moja kutoa pesa. Ni leo Mkenya mpaka angetambua, tungemtoa hela yote, lakini alirudi na hela, hela yote alirudi nayo, mfuko amejaza huu, mfuko amejaza, mfuko amejaza, mfuko huu. Akasema hela mmeshindwa kunitoa, na kwa kuwa mmeshindwa narudi na hela yangu. Akarudi akabadilisha Kenya pale, akarudi kwao, ikaisha hivi. Lakini mwenye hela nani? Leo tumefika mahali tunaweza kuitwa matajiri. Matajiri ni kwa sababu gani? Mungu ametutajirisha. Mungu ametutajirisha. Barikiwe.
Askofu Julius Mbaraka hakika anaendelea kuzungumza vitu, naamini sasa hivi naanza kukubaliana mimi kwamba kuna vitu ulikuwa huvifahamu vingi kuhusiana na Pastor Julius Mbaraka. Kwenye maandiko nakumbuka kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Ibrahimu, alipokula ndipo alianza kuzungumza. Mchungaji amekunywa supu ya mbuzi anazungumza.
Ndio.
Karibu sana, endelea kutufuatilia. Pastor Mbaraka, tukiachana na mambo ya utumishi, wewe ni baba unayo familia, unaweza kuzungumza vipi?
Naam. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mimi ni baba wa familia, nina mke na watoto. Na wakati kama nilivyokueleza kwamba mwaka 85 nafunga ndoa, baada ya kuwa kiongozi wangu wa dini ameniambia usioe usioe, nikalazimisha kuoa. Yule baba alitoa laana nyingi za kwamba sitazaa, sitakuwa na watoto, sitakuwa na nini, lakini nikamwambia Mungu, wewe ndio umenipa mke, utajua jinsi utakavyonifanyia. Leo namshukuru Mungu kwamba mimi ni baba wa mke mmoja na watoto watano. Mungu ametujalia tuna watoto wa kike watatu, watoto wa kike wawili, samahani, watoto wa kike wawili na watoto wa kiume watatu. Na katika hao watoto nilimsihi Mungu sana, nikamwambia Mungu, ikiwezekana ututendee muujiza, wanangu ikiwezekana wawe na ajira zinazoweza kueleweka, nikiwa na maana ya kwamba kama mtu kufanya biashara awepo mfanya biashara, awepo kama ni mwajiriwa ajiriwe, na pia Mungu akumbuke uzao wetu, Mungu amuite kuwa mtumishi kama sisi. Lakini pamoja atatokea uzao wetu kuwa mchungaji, hao wengine ambao si wachungaji Waisapoti kazi ya Mungu, kwa sababu sisi vipato vyetu tunategemea waumini, lakini wako wenye vipato wanaotegemea kulipwa na serikali. Mungu tusaidie. Kweli Mungu amefanya hivyo. Binti yetu Mungu akamjalia kuchaguliwa kwa mwalimu. Alipochaguliwa kwenda kuwa mwalimu, kwanza tumesomesha kwa dhiki na kwa shida, akachaguliwa kwenda walimu. Nikawa najiuliza, sasa huyu binti ataiweza hii kazi ya walimu? Wakati mwingine watoto wenzake wanamtania, wanamwambia wewe ni mfupi, utakapokuwa unataka kuandika ubaoni utakuwa unachagua mwanafunzi mrefu ili aweze kuandika. Naona binti anafadhaika, anakasirika. Ama utakuwa unaenda na stuli pale darasani, ukitaka kuandika unapanda juu ya stuli uandike tarehe, lazima utakuwa unatumia hata stuli. Walikuwa wanasema binti amesoma chuo, amemaliza, ametukuta tunaendelea kujenga hiyo nyumba na mwishi sasa hivi, na kanisa amenisaidia kwa kiasi kikubwa, lakini ilifika mahali mikono imelegea, hela hatuna. Binti alipokuwa anataka kwenda chuo, anataka kwenda kwenye ajira yake, anategemea ajira, hajachaguliwa. Akasema, baba, nataka nikufanyie sherehe. Tulifikiri sherehe nayo ya kawaida, kumbe katika sherehe hiyo alikuwa na mchango anataka kuchangisha ili nyumba isogee. Akasema, baba, umenisomesha kwa gharama zote, lakini nataka angalau nipate mchango ufunge lenta tu, utaendelea mwenyewe. Kweli binti alipata kama milioni 1 na laki kadhaa. Tukaanza kujenzi tena, tukaendelea. Akanifungulia mlango wa kuendelea, lakini moyoni natamani kwamba angalau na sisi tujenge, tujikomboe na maisha ya shida. Kama muumini mmoja amezungumza hapa kwamba tulijenga nyumba hapa, nyumba hiyo ikaungua moto. Nyumba ilipoungua moto, hakuna walionisaidia kuniokoa. Kila mmoja alikuwa anasema, mlokole, lia moto uzimike, lia moto uzimike, mlokole. Sasa kipimo nilie moto uzimike, moto utazimika vipi? Kweli baada ya nyumba kuungua ilikuwa mtihani, nirudi kupanga au vipi? Nikasema kupanga sitarudi, nitaishi ndani ya kanisa hili la nyasi ambalo tulikuwa tumejenga hapa. Tukawa tukakata na majamvi, tunalala huko ndani. Siku zinaendelea, lakini Mungu namwambia Mungu tusaidie tujenge. Sasa nataka kusema kwamba ukimtegemea Mungu, Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Kweli Mungu ametusaidia katika uzao wa tumbo letu. Mungu ametusaidia, tumepata mtoto wetu ambaye yuko Chalinze, ni mchungaji, ana kanisa zuri mahali pale. Tena niliyowakuta waumini wa kanisa lile wengi wao ni wanajeshi. Sasa nilikuwa najiuliza kibinadamu, huyu mtoto wangu ana waongozaji au wanajeshi mpaka wanamtii, wanamsikiliza, lakini anachozungumza ndicho wanachofanya, akiongea wanafanya, akifanya hivyo wanafanya, wanamuhofu ni mchungaji wao. Nikasema jamani, kumbe na mimi mtoto wangu anaweza wakamheshimu namna hii. Nikamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli namshukuru Mungu kwamba kijana wetu wa mwisho alikuwa anapenda apate ajira yake, ajiriwe. Nikamsihi Mungu, nikamwambia Mungu, ingewezekana kijana wangu wa mwisho asipate ajira, ikiwezekana apate ajira ya kujiajiri mwenyewe ili atusaidie maisha haya, ikiwezekana afanye biashara atusaidie maisha haya ya utumishi huu, kwa sababu maisha ya utumishi huu ni mgumu. Tunahitaji misaada wakati mwingine ili watoto watusaidie. Kweli amepigana, amesoma, elimu imemsaidia, lakini leo na yeye amejiajiri, ana kazi yake na mkewe ana kazi yao. Namshukuru Mungu. Na pia pale kanisani kwake Kisesa Katika kijana mdogo na udogo wake akachaguliwa kuwa mzee wa kanisa. Nikasema hiyo ni moja, Mungu naye anamwandaa. Mungu awabariki. Asante.
Julius Mbaraka, kuna mengi ya kuendelea kujifunza kwenye mahojiano haya. Askofu anatukumbusha kwamba pamoja na kwamba utakuwa umeitwa kumtumikia Mungu, usisahau familia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Mbaraka, watu wanaweza wakaona unaendesha gari wakafurahia matunda ya utumishi, lakini wasijue kwamba ziko gharama ambazo ulilipa.
Now,
Ni nini wito wako kwa watu mbalimbali ambao wanafuatilia tukio hili katika mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya kusikia kwamba siku kama ya leo umeandaliwa tukio zuri na la baraka namna hii, kwamba kupongezwa katika miaka yako ya utumishi mpaka hapo ulipofika?
ukimwona mtu amefanikiwa, kuna gharama ambayo amelipa. Gharama ambayo nimeiona katika utumishi huu, maisha haya nimeishi kwa imani sana, kama nilivyozungumza kwamba Tarime unaenda kwa mguu, Kogaja unaenda kwa baiskeli, Shirati kwa baiskeli. Wazo la kwamba nitakuwa na gari halikuwepo, lakini Mungu ashukuriwe kwamba pamoja na mapito hayo niliendelea kumngoja Mungu, kuvumilia kwamba Mungu siku moja atajibu, Mungu siku moja atanipa gari. Na kweli Mungu aliponijalia nikapata pikipiki, nilisema kwamba sasa maisha yamekuwa mazuri, nimenunua pikipiki, mbona maisha mazuri, nitafaulu katika utumishi. Nakumbuka nikiwa natoka Mugumu Serengeti na wahi kikao saa 3 Bunda, nimeshuka na pikipiki natokea Mugumu Serengeti na wahi kikao. Nilipofika Mgeta, wanaojua njia ile, ilikuwa ni wakati wa masika, kumbe barabara ilikuwa imekatika, ni korongo kubwa liko pale. Watu wananiangalia wananishangaa, wananiangalia wananishangaa, wananiangalia wananishangaa, mimi nami nawaangalia na washangaa, lakini kwa kubali na wahi kikao nikiwa askofu wa jimbo miaka hiyo, hapo na hapa na hapo mlangoni mwa kanisa, naangalia sioni mwisho wa barabara, kumbe barabara imekatika. Hakuna mwanadamu aliyenifundisha, lakini Bwana ashukuriwe, alinifundisha siku hiyo. Nilipokaribia maeneo hayo, nilikamata krachi na kuizuia. Baada ya kuizuia, nikaiachia pikipiki ikapaa juu hewani. Ilipopaa hewani, nikatua kwenye barabara, nikaendelea na safari. Yamkini siku hiyo ilikuwa siku yangu ya mwisho kuishi dunia hii, kwa sababu haikuwa jambo rahisi. Nilijaribu kushika breki, nikaona breki imekataa, inataka kunitupa pikipiki mtaroni. Nikasema sasa nifanye nini hapa? Nifanye nini sasa hapa? Wakati nafikiri kufanya, Mungu akaniambia fanya hivi. Nilipofanya la Mungu, nikashangaa pikipiki yangu inanyanyuliwa, nikatua barabarani, na wala ile hofu ya kuogopa haikuwepo. Mimi naona raha sana, tena ninasikia kunena kwa lugha, maana naifurahia mwendo unavyotembea. Kweli ndugu zangu, kumtegemea Bwana ni faida. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba maisha haya niliyoyafikia ni kwa sababu tumemtegemea Bwana na Bwana amefanya.
Swali la mwisho, Pastor Mbaraka, kwa miaka ambayo umekuwepo katika utumishi, hakika Mungu amekupa neema ya kuwa kiongozi kwenye ngazi tofauti tofauti. Hebu unaweza ukatuambia namna ambavyo Mungu amekupitisha kwenye nafasi ya uongozi?
Ninamshukuru Mungu kwamba mwaka 1995 nilijaliwa kuwekewa mikono, kuwekwa wakfu kuwa mchungaji.
Nilipowekewa mikono kwa mchungaji, baada ya hapo mwaka 95, ilikuwa mwaka 90 nilipowekewa mikono, 95 nikachaguliwa kuwa kiongozi, yani miaka hiyo walikuwa naita waangalizi wa wilaya. Nikawa mwangalizi wa wilaya ya Tarime, nikawa mwangalizi wa wilaya ya Tarime. Ilipofika baada ya muda si mrefu, nikachaguliwa kuwa makamo askofu wa jimbo la Mara. Kwa miaka hiyo tumetumika na hayati Moses Sefania, nikawa makamu wake katika jimbo la Mara miaka hiyo. Baada ya hapo kipindi chake kikapita. Baada ya hapo kilipopita, nikachaguliwa kuwa tena makamu askofu kwa askofu mwingine. Kipindi hicho nacho kikapita, nikachaguliwa tena kuwa makamu askofu kwa askofu mwingine aliyepita kwa miaka hiyo. Baada ya hapo nikaja nikapewa nafasi ya kuwa askofu wa jimbo la Mara kwa wakati huo. Mungu ikampendeza hivi. Lakini palikuwepo na changamoto za utumishi. Kazi hii ya utumishi si jambo rahisi. Tunahitaji sana wana wa Mungu kuwaombea viongozi sana. Kwa nini? Changamoto zilipoka katika utumishi huu ni kwamba unaweza kutoa maamuzi yasiwe sahihi au yanaweza kuwa sahihi kimungu, lakini ukajenga uadui mkubwa na watu. Tunahitaji kufanya maamuzi yanayolingana na mapenzi ya Mungu, na Mungu atusaidie tunapofanya maamuzi. Nilipofika wakati wa kupumzishwa kutokuwa kiongozi, nilishukuru, lakini wengi walilia, hasa askofu alienda kwa Bwana hayati Moses Kulola aliposikia kwamba nimeanguka waskofu baba. Lakini mimi moyoni nilikuwa nimesema yatosha nikae pasipo uongozi. Kwa nini? Kuna mambo yanakuwepo mengi, lakini inapokuwa imefika mahali watu wamekupendekeza, ndipo wakati unapaswa watumikie kwa moyo wako wote. Kwa hiyo mpaka leo katika nafasi hiyo nafurahia kuendelea kuwatumikia, niendelee kulitumikia kanisa ili nifanyike baraka kwao. Bwana Yesu asifiwe tena. Barikiwe.
Tunakushukuru sana kufurahisha inayofanya mtu yeyote ile kwamba pamoja na changamoto anaweza kuvumilia, anaweza akavumilia ili Mungu amfikishe mahali ambapo amekusudia. Wakati tunamalizia mazungumzo yetu, umesema Mungu amewabariki kupata watoto watano. Naamini kila mmoja pengine yuko mbali na mazingira, lakini na uhakika angalau yuko mwakilishi miongoni mwa watoto wako ambao amekuwepo kushuhudia tukio hili. Basi kama yupo, ni mwombe asogee mahali hapa, na tutakuwa na mazungumzo machache kwenye kipindi chetu hiki cha Tuketi Tuzungumze, ili yeye atazungumza kwa niaba ya watoto wengine. Pastor Mbaraka, wakati anakuja, unaweza ukatamka neno basi kwa ajili ya kanisa.
Yesu asifiwe. Kama nilivyozungumza kwamba Mungu ametujalia kupata watoto watano, na hapa yupo kijana wetu kitinda mimba ambaye anaitwa Hosea Mbaraka, yuko hapa. Mungu amemjalia amefika katika sherehe hii, pamoja na kumwacha mkamwana wangu amejifungua, hana siku nyingi, labda yamkini alikuwa na wiki moja tu, amemwacha amekuja kwa sherehe hii. Kwa hiyo tuna furaha kumfurahia, kupenda kwamba Mungu amempendeza kufika mahali hapa. Na yawezekana na wengine wote wangeweza kufika, lakini yamkini nafasi wamekoswa, na yamkini wameshindwa kufika kwa gharama zilizopo. Kama Manase amesema yeye yuko chuoni, yuko masomoni, anaendelea kusoma. Hiyo ni mojawapo. Binti yetu aliyoko Kigoma ametoa uzuru akasema yeye yuko kazini na nafasi ya kupewa ruhusa kuweza kupewa, anaendelea na kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaomba kusema kijana wetu Hosea atafika hapa. Jambo ndio niuliza.
Wakati tunamalizia, Hosea, wakati anasogea hapa, unaweza ukatamka neno basi la baraka kwa ajili ya kanisa.
Mimi ningelipenda kusema kwamba ndugu zangu wapendwa, baraka hizi yatupasa kuzishindania kama maandiko matakatifu yanavyosema katika kitabu cha Mathayo sura 11:12, anasema tangu siku zile za Yohana Mbatizaji ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na walio na nguvu wanauteka. Maana yake nini sasa? Maana yake ni kwamba hizi baraka lazima tuishughulike kwa nguvu zote ili tuhakikishe kwamba angalau tunaziteka. Kila mmoja kwa sehemu yake, asionekane kushindwa. Fanya vile unavyoweza, umtumikie Mungu madam bado ungali hai. Bado ungali hai. Fanya kazi yako, lakini ukijua kwamba mle kanisani nataka nifanye nini na mimi nifanye nini kwa Bwana. Kila mmoja kwa sehemu yake. Nilikuwa najaribu kuangalia wakati wa kugawa chakula, nikamkumbuka muumini wangu mmoja anaitwa Yohana. Yohana hanaga uwezo wa kuimba. Yohana hana uwezo wa kuimba. Na siku ikitokea kajiunga na kwaya itakuwa ni muujiza. Lakini ukimuona kwenye sherehe, umuona anavyochakalika, anafanya kazi vizuri. Kumbe kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana nafasi yake. Yohana akifika kwenye sherehe utamuojua kwamba hahitaji hata kumchagua wala kupigiwa kura. Yaani wewe utaona kwamba kazi ya huyu ni hii, yeye mwenyewe utaona amefika mwenyewe, amejitambulisha. Mnaanza kumwambia bwana, karibu tuendelee. Kweli Yohana ananibariki kwa kazi, nabarikiwa. Mungu aendelee kumbariki shemasi wangu, aendelee kujitolea na tuendelee pia kufanya kazi ya Mungu pasipo kukata tamaa. Tutavuna kwa wakati ambao hatujazimia, tusioujua, tutavuna tukiwa hapa duniani. Mungu abariki sana. Asante.
Tuendelee.
Asante sana. Swali la mwisho wakati tunaendelea kumalizia, umejaribu kuzungumza tabu ambazo au waliozaliwa kwenye nyumba za watumishi na umegusia changamoto ambazo wanakutana nazo. Sasa ni nini wito wako kwa watoto waliozaliwa kwenye familia za kitumishi?
Mimi hapa nitaongelea kwa ujumla, kwa sababu wote ni watumishi wa Mungu. Unapomzaa mtoto huwa kuna maneno unamtamkia. Hebu kila mmoja mtamkie neno la baraka mwanao akiwa mdogo mdogo kabisa, mwandalie mazingira ambayo yatakuwa ni ya kiutumishi kwa namna moja au nyingine. Ulimi unaumba, ulimi unaweza kujenga, ulimi unaweza kubomoa. Tuwaheshimu watoto wetu, tuwapende na tuwaombee kila wakati. Hebu anza kumuongelesha mtoto hata kama hajaongea, mtamkie baraka, kwa sababu dunia sasa hivi imeharibika sana na shetani anapiga kwa watoto. Mkifuatilia mashuleni, kuna mambo yanafanyika mabaya sana huko mashuleni, lakini Wakristo tuliookoka tukinyamaza, hata wakwetu watatufikia. Kama leo unaona mtoto mwingine ni shoga, naye ana wazazi, lakini kikikuingia moyoni kikakuuma, ukaombea watoto wetu, lazima taifa litafika sehemu salama. Kwa kila mmoja awe na jukumu la kumkumbuka mtoto, awe wa kwako au wa mwingine. Hebu muombee kijana, muombee. Unaona kijana mambo hayaendi sawa, muite, muelekeze, mwambie, kwa sababu dunia inaharibika, utandawazi unaiharibu dunia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mmoja amkumbuke, awe ndugu yako asiwe ndugu yako, mkumbuke kwa maombi na Mungu atakubariki.
Kukumbusha tu kwamba ni kipindi cha Tuketi Tuongee kipo hewani, na nikuombe tuendelea kutufuatilia. Kuna vitu vingi vizuri ambavyo vinaendelea. Hosea, asante sana kwa ushirikiano.
Mungu akubariki.
Swali moja ambalo sio la umuhimu sana, una watoto wangapi?
Tatu, lakini walioko hai ni watoto wawili.
Asante sana, Mungu wa mbinguni akubariki. Amen, akupe watoto zaidi. Amen, asante sana. Sasa kwenye kipindi cha Tuketi Tuongee ni mimi MC Mwalimu Jacob naongoza mahojiano haya kwa niaba ya washirika wengine wa kanisa hili. Nikukaribisha sasa ujitambulishe kwa majina yako. Karibu.
Asante MC kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina yangu halisi ya kuzaliwa kwa wazazi naitwa Monica Kinga Matumba, lakini kwa sababu tunavyojua mwanamke ni mbeba jina la mume wake, leo wengi wananijua Mama Mbaraka au kwa lugha nyingine Mrs. Mbaraka.
Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kama unakumbuka, askofu alituambia kwamba mwaka gani alipata mchumba. Unakumbuka? Unajua wengi wakimwangalia mchungaji anajua kwa wakati wake yeye hakuhitaji mchumba. Tuko live na Monica Mama Mbaraka, yako mengi hakika anajua unaenda kujifunza kupitia kipindi hiki. Mama, unaonekana leo kuwa na furaha. Unaweza ukatuambia kwa nini?
Kwa kweli nina furaha sana siku hii ya leo kwa sababu ya tukio ambalo tumeweza kutendewa ya utumishi. Mtoto wetu wa kiroho pamoja na familia yake Christopher na mama Christopher kwa kutufanya sherehe kwa ajili yetu. Sio kitu ambacho ni cha kawaida, hakijawahi kutokea katika historia ya utumishi wetu. Tumestukia tu sisi mbuzi anaingia, ng'ombe anaingia, pilika pilika nyingi, sasa tunashangaa. Yaani nilikuwa mgeni mpaka nauliza wengine hapa tunafanyaje. Kwa hiyo nina furaha pamoja na kwamba watoto wa kuzaa wa damu na nyama wamekuwa wakija wanatufanyia mambo mazuri, watachinja mbuzi, watafanya nini, lakini katika historia kiutumishi kwa watoto wa kiroho hatujawahi kwa kweli kuangushiwa ng'ombe kwa ajili yetu. Kwa kweli ni muujiza.
Asante sana. Wewe ni mama mtaalamu wa mapishi. Supu ilikuwaje?
Kwa kweli supu ilikuwa nzuri sana. Yaani hiyo peke yake ilikuwa inatosha, sikuhitaji hata kuongeza chakula kingine. Lakini kwa sababu lazima nionje, ikabidi nionje kidogo, maana sasa imepikwa kwa kweli katika hali ya yenyewe inayotakiwa.
Asante sana. Hongereni sana waandaaji wa supu. Hakika tunaendelea kufaidi matunda ya supu kwa sababu mambo kama haya yaweza kuyapata. Lakini leo tuko live na Mama Mbaraka anajaribu kutueleza mambo mbalimbali mpaka hatua hii ambayo Mungu amemfikisha. Mama Askofu, unazungumziaje nafasi yako ya uongozi ndani ya kanisa? Na maana umekuwa ukiwatumikia sasa wanawake ndani ya kanisa kwa nafasi mbalimbali kwenye nchi hii.
Nashukuru sana ndugu MC. Mimi namshukuru Mungu, niliokoka mwaka 1981 chini ya huduma au chini ya mwinjilisti baba yangu wa kiroho aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la EAGT Dr. Moses Kulola, nikiwa pale Mwanza. Namshukuru Mungu kwamba Bwana aliponiokoa sikukaa, aliniita moja kwa moja. Nilianza kutumika mimi nikiwa mchanga. Kwa hiyo mengine Mungu aliendelea kunilea, na nikiwa naendelea na kazi yangu ya Kaisari ya kawaida, Mzigo ulikuwa unanilemea sana kwa ajili ya utumishi. Nikawa natoka kazini naenda kushuhudia, kuhubiri, huku nikimsihi Mungu, sasa Mungu umeniita, nitakutumikiaje? Lakini namshukuru Mungu kwamba mwaka 1985 ndipo Mungu akanijalia kufunga ndoa, na wakati mchungaji anakuja kunichumbia tayari Mungu alikuwa ameniita kuja Sirari, maana nilikuwa nakaa Mwanza. Mungu akazungumza na mimi, ondoka uende Tarime. Sikutaka kutoka Mwanza kwa sababu katika ratiba ya maisha yangu nilikuwa napenda niishi Mwanza au niishi Dar es Salaam, lakini Mungu alinitoa Mwanza kunileta Tarime kwa miujiza. Aliruhusu mapito mengi sana, aliruhusu changamoto za kutosha, yaani nikawa mtu ninayelia mpaka ilifikia hatua nikaomba kifo. Mungu akaniambia umeomba vibaya, nikatubu na kuacha. Hatimaye Mungu alinisafirisha kwa gharama zake mwenyewe kutoka Mwanza mpaka Tarime. Nilipofika Tarime, mchungaji wa Tarime pale akaniambia huwezi ukarudi Mwanza, wewe unakaa huku huku. Moyoni nikawa nateseka, Mungu, mimi nishakwambia naishi zangu Mwanza au Dar es Salaam, na wakati huo nikiwa sijaolewa. Labda tu nitoe wito hata kwa mabinti wamtegemee Mungu, wasitake kuyumbishwa, kwa sababu wakati napitia changamoto ndipo na wanaume wengi sana, maana kati ya watu ambao walichumbiwa na watu wengi duniani, na mimi ninaye nimo kwenye hesabu hiyo. Nilichumbiwa na watu wengi wenye kufunuliwa mara 7 kwa siku moja, wenye kuona maono mara ngapi, kila mtu anakuja na sera zake. Lakini kilichonisaidia mimi nilikuwa namtegemea Mungu, namuuliza Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo nizungumze tu kwamba umeniuliza swali habari ya utumishi. Nilipoolewa nikawa mama mchungaji, nimekuwa mama mchungaji nikiwa katika kanisa la EAGT, na nimeendelea nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kina mama wa wilaya. Nikatoka hapo nikachaguliwa kuwa makamu mkurugenzi wa jimbo. Wakati huo hili jimbo lilikuwa kubwa, ilikuwa ni Mara yote inazunguka inaenda, lilikuwa ni jimbo kubwa. Nikachaguliwa nikawa makamu mkurugenzi, na baada ya hapo nikachaguliwa tena kutumikia nafasi ya makamu mkurugenzi wa kanda. Na katika haya yote nataka nirudishe sifa na utukufu mbele zake Mungu, kwa sababu Mungu anapokuinua inabidi pia ujipange kumtafuta Mungu, lakini pia hata kielimu. Namshukuru Mungu nimesoma, nina diploma 2 za theolojia, nampa Mungu utukufu, nina bachelor moja, na sasa hivi Mungu akipenda Disemba nitakuwa nikichukua master ya theolojia. Kwa hiyo katika hayo yote ninampa Mungu sifa sana. Kwa hiyo natumikia nafasi hiyo ya makamu mkurugenzi wa kanda katika kanisa la EAGT. Wakati huo kanda zikiwa hazijagawanywa, ilikuwa ni mikoa mingi, tulikuwa tunachukua Mara, mkoa huu wa Mara, tunachukua Mwanza, tunachukua Shinyanga, Simiyu yote mpaka Kagera. Kwa hiyo makanisa yalikuwa mengi sana, na baada ya hapo Mungu akanipeleka nikachaguliwa kuwa mtunza hazina mkuu wa wanawake katika kanisa la EAGT, nafasi ambayo niliitumikia kwa miaka kadhaa, kuongoza makanisa yote nikiwa mtunza fedha. Na baada ya hapo kutoka katika nafasi hiyo nikachaguliwa kuwa makamu mkurugenzi mkuu wa idara ya wanawake katika kanisa la EAGT, nafasi ambayo niliitumikia kwa muda. Nilipoitumikia kwa muda wa miaka kadhaa na yenyewe, lakini nikakaimu baada ya yule aliyekuwa mkurugenzi kuitwa na Bwana, nikakaimu nafasi ya ukurugenzi, nafasi ambayo niliitumikia. Baadaye nikachaguliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya wanawake, kuongoza makanisa yote ya wanawake upande wa idara ya wanawake katika kanisa la EAGT.
Nimeitumikia kwa muda mrefu sana, lakini baadaye yalipotokea mabadiliko, ndiyo ikawa imetokea mabadiliko hayo, lakini namshukuru Mungu kwamba baada ya kanisa jipya hili kuanza, tayari pia nikawa nimeteuliwa au nimechaguliwa kuwa mkurugenzi mkuu katika kanisa la AGGCI, nafasi ambayo mpaka sasa niko hapo.
Ni mama mchungaji Monicah Mbaraka anaendelea kutueleza mambo namna ambavyo Mungu ameendelea kumsaidia na namna ambavyo Mungu amemwinua kwenye utumishi. Mama mchungaji, hakika Mungu amekusaidia, amekupa nafasi kubwa kabisa kwenye idara ya wanawake ndani ya kanisa la EAGT, lakini pia ndani ya hii huduma mpya sasa ambayo imeanza, na naamini umezunguka maeneo mbalimbali kwenye nchi hii, unaifahamu nchi, pengine umevuka hata mipaka ya nchi hii kwa ajili ya huduma. Umezunguka maeneo mbalimbali kwa ajili ya huduma na kuhubiri kupitia mitandao ya kijamii, TV na redio. Unaweza kuambia nini watu ambao wanafuatilia tukio hili sasa?
Na ya kwamba baada tu ya kuwa nimeokoka, Mungu aliniita kumtumikia na akaniambia ni uhubiri ulimwengu, nihubiri Injili ulimwenguni pote. Kwa hiyo nikaendelea kumsihi Mungu kwa neema ambayo amenijalia, amenifikisha nchi kadhaa nje ya Tanzania, yaani katika mataifa mengine ya nje na Tanzania. Bwana namshukuru amenipeleka, nimehubiri Injili huko, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe nina mwaliko wa kwenda Kampala mwezi wa 7. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba katika hali yote ni kwa sababu ya wito na kumsihi Mungu amenijalia kuhubiri katika vipindi hivyo vya redio, leo katika chaneli, katika mitandao ya kijamii, nipo huko ninapatikana nikihubiri habari njema za ufalme wa mbinguni. Wito wangu nitoe wito kwamba kila mtu aliyekuja duniani, mwanadamu ameletwa, ana kusudi kamili ambalo Mungu anataka alifanye. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba wanaofuatilia katika mitandao ya kijamii, hebu niwaombe tu kwamba kila mtu amuulize Mungu kusudi lake ya yeye kuzaliwa kuwepo duniani ni kitu gani. Lakini nisisitize kwamba ukisha kujua, litumikie kusudi la Mungu la wewe kuwepo duniani. Na wito wangu ni kwamba leo watu katika nafasi za uongozi, leo utashangaa hata kwenye makanisa ya kiroho watu wanafanya kampeni, vitu ambavyo havipo kabisa kwenye mambo ya kiroho. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba watu wamtegemee Mungu na kumtumainia Mungu. Ukichaguliwa kuwa kiongozi, shukuru Mungu. Hujachaguliwa, shukuru Mungu. Usifanye kampeni, maana hii ni kazi ya Mungu. Asante
Leo watu kutoka Mwanza, watu kutoka Geita, na hapa tuko na kwaya ya Ukombozi. Watu wametoka Mugumu, watu wametoka Serengeti, watu wametoka Kogaja na maeneo mengine kuja kushuhudia tukio hili. Unaweza ukazungumza kwa ufupi sana funzo ambalo linatokana na jambo kama hili?
Mungu kwa sababu ya watu wote ambao wamejumuika kushuhudia jambo hili. Moja ya masomo ambayo tunafundisha katika idara ya wanawake ni kusimama pamoja na watumishi wa Mungu. Kama tunavyoona katika Biblia, wanawake walisapoti huduma ya Yesu Kristo. Soma katika Luka sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yesu alipokuwa akizunguka, wanawake kadha wa kadha kuhudumia. Yesu mwenyewe mwana wa Mungu akategemezwa na wanawake. Kwa hiyo niombe tu kwamba na kutoa wito kwa ajili ya tukio hili ambalo sisi tumefanyiwa leo, kufanywa sherehe ya kupongezwa kwa ajili ya utumishi, liwe ni somo ambalo kila mtu anaweza kulifanya.
Mzee au askofu amezungumza hapa, alikuwa akimwomba Mungu ampe baiskeli. Nataka niwaambie kwamba kwa neema ya Mungu ile baiskeli ya kwanza niliinunua nikaiagiza Nairobi kwa sababu ya kupika vitumbua. Nakumbuka nilipika vitumbua mpaka nikaota madoa madoa kwenye miguu, na Mungu akabariki sana, nikaagiza, maana nilikuwa na uchungu, tunatembea kwa miguu maeneo mengi, tunakwenda maeneo mbalimbali kwa shida, kwa dhiki. Nikaagiza baiskeli, wakati huo zimetoka Phoenix zilikuwa zinaitwa miamba miwili. Sasa na sisi tukajiona sasa hapo tumeukata. Kwa hiyo baiskeli ya kwanza nikainunua. Kwa mimi nitoe wito kwamba kwa wote watakaotazama mkanda huu, hebu simameni na watumishi wa Mungu muweze kuwapongeza. Ikiwa jambo hili anaweza akalifanya mtu mmoja na kanisa wakakubali kushirikiana hata kwa kazi za mikono, hata kwa kutoa pongezi na shukuru. Nitoe wito kwamba hii kazi ya Mungu tunayoifanya wapendwa, kwanza haina mshahara. Nakumbuka mimi katika utumishi wote nimetumika hapa, nimelala na njaa. Kwa mfano, tuna binti yetu yuko Kigoma, nikiwa na mimba ya miezi 8, chakula kiliisha wiki nzima, hatuna chakula, hatujui tutakula nini. Unaona mazingira kama hayo. Leo mtu unaweza kukuta na kamimba ka miezi 2, unamwambia kufunga, anakwambia ni mjamzito, hawezi kufunga. Wakati wengine tulikuwa tunakaa yani kwa miujiza. Kwa mimi nitoe wito kwamba kwa tukio hili naomba wasimame kuisapoti kazi ya Mungu, waziangalie madhabahu, wawatie moyo watumishi wa Mungu ambao wanatumika chini yao, kwa sababu leo tunamtumikia Yesu, hatumpelekei sadaka mbinguni. Yesu hatuwezi kumtegemeza. Yesu alizungumza akasema, atakayemhudumia mdogo wa watu hawa anamhudumia Kristo. Kwa nitoe wito kwa waumini wote, kwa watu wote, hebu wawe na moyo wa utumishi ili siku ile waweze kulipwa kama Yesu alivyosema, alikuwa na njaa wakaleta chakula, alikuwa na kiu wakampa maji ya kunywa. Kwa ninaomba liwe funzo na watu wengine waweze kufanya kwa ajili ya utukufu wake Kristo Yesu.
Mama, Mungu akubariki. Hakika liko funzo kubwa sana ambalo kwa mtu yeyote anaweza akawa amejifunza kupitia haya maelekezo au mazungumzo ambayo tunaendelea kuzungumza na Mama Askofu. Mama Askofu, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini wakati askofu anazungumza alisema mzee wake au mzazi wake wa kiroho yuko hapa. Ni kweli yupo? Basi kwa wakati huu tunapomalizia nitumie nafasi hii kumkaribisha sasa, maanake kama ninyi ni baba yenu wa kiroho, mimi ni babu yangu. Niongee sasa na babu, nimuulize mambo kadhaa ambayo anaweza pia kuendelea kutufundisha kama mzee. Asante sana mama, Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu aendelee kuwapa maisha marefu na kuwainua zaidi katika utumishi. Asante sana.
Asante sana.
Watu wengi wanafuatilia sana kipindi hiki cha Tuketi Tuongee. Wewe kama babu, kwanza nikaribishe ujitambulishe.
Au kwa majina yangu ni Samson Nsanzurwimo Bavuma, mchungaji pale Sengerema katika mlango wa kanisa la Pentekoste MMPT.
Hili jambo limekutanisha watu wengi, na kuna msemo wanasema kuishi kwingi kuona mengi. Umekuwepo kwenye utumishi kwa muda wa miaka mingi sana. Matukio kama haya umeyashuhudia mara ngapi?
Matukio kama haya kusema kweli, kwa miaka zaidi ya 50 ambayo nimemtumikia Mungu, nilikuwa sijapata kukutana na tukio kama hili.
Kweli haiwezekani. Na mvi zote za baba.
Ndio hivyo.
Inaonekana ni tukio la pekee sana, na ndio mara limetukutanisha siku ya leo.
Na kuendelea kujifunza mambo mengi kupitia jambo hili. Babu, leo umeshuhudia jambo kama hili, una lipi la kuongea?
Ndiyo, sema ya kwamba ni mara yangu ya kwanza kukutana na tukio kama hili, limenifundisha mambo mengi. Kwanza kabisa, kama mzazi wa kiroho na hata mzazi wa watoto tu wa kawaida wa mwili, anapenda kuona watoto wake wanafanikiwa. Jambo hili limenifundisha kitu cha ajabu sana na limenitia moyo sana. Limenitia moyo kuona vijana wangu au kijana wangu kama alivyotamka mwenyewe niliyemhubiri mwaka huo wa 78 ameokoka, akaokoka, na baada ya kuokoka kaanza safari ndefu ya utumishi. Kama alivyoeleza mwenyewe, haikuwa rahisi, na mimi naelewa kwamba kabisa haikuwa rahisi, lakini leo nimeshuhudia kanisa likimfanyia sherehe ya kumpongeza. Jambo gani ambalo tunaweza kujifunza mle? Jambo ambalo nimejifunza mle ni kwamba huyu askofu ambaye ametokana na mahubiri yangu, ni kwamba huduma yake imekubalika na inakubaliwa na Mungu pamoja na wanadamu. Tendo la leo lilikuwa ni tendo lisilo la kawaida katika maisha yangu, na tendo hilo limenikumbusha maandiko matakatifu. Neno la Mungu linasema ya kwamba msiache kuwa stahi au msiwasahau wale ambao mlijifunza kwao. Ni ajabu sana. Katika wiki yote ambayo nimekuwa nikifundisha semina hapa, niliwaambia kwamba pengine Askofu Mbaraka na mama askofu wanaweza kuwaona ni watu wa kawaida kwa kuwa pengine wamewazoea, lakini kamwe hawa watu si watu wa kawaida, si watu wa kawaida. Akipandacho ndicho anachokivuna. Askofu Mbaraka, sikiliza nieleze hivi. Nimesema ya kwamba mimi ni wa mlango wa kanisa la Pentekoste MMPT, sio wa dini hii au sio wa kanisa hili tuseme. Baada ya kutoka katika kanisa ninaloliongoza na baada ya viongozi wenzangu kama alivyosema kumlaani kwa sababu amejipatia msaidizi kutoka mlango mwingine, isingekuwa rahisi. Pamoja na kuwa mimi sikumlaani wala sikufanya kitu chochote ambacho cha kumvunja moyo, kwa sababu ningekuwa ninafanya fitina juu yangu mwenyewe. Lingekuwa si jambo rahisi kabisa Askofu Mbaraka na mama askofu kunikumbuka kwa siku kama hii ya leo. Nimesema ni mara yangu ya kwanza kwa sababu sijaona. Nimeeleza kama miaka 50 iliyopita au zaidi ya 50 nimemtumikia Mungu. Kama ni watoto pengine ni mamia, kama ni watoto wa kiroho, na kama sio mamia basi ni maelfu. Lakini Sijawahi kuona mtu hata mmoja, mtoto wangu hata mmoja wa kiroho, wa kunikaribisha kwenye sherehe ya jinsi hii. Hiyo moja. Namba mbili, kwa nini nimesema ya kwamba hii huduma inaonekana ya kwamba imekubaliwa na Mungu, huduma yake, na tena imekubaliwa na wanadamu? Ni kwa sababu hawa hawa aliowapandia vya rohoni wameona wakakumbuka ya kwamba huyu ni baba yetu, na kwa sababu ni baba yetu tumupandie vya mwilini. Hilo ni neno la Mungu wamefanya. Nieleze kitu kingine ni kwamba Mbaraka, Askofu Mbaraka, kile ambacho kimetendeka leo kwa kuona kwangu nilichojifunza ni matunda ya kile anachokifanya, ni matunda ya kile anachokifanya. Unavyoniona hapa na umri wangu huu na muda wote tumetengana, akaingia mlango mwingine, hakuwahi kusahau hata siku moja kwamba mimi ni baba yake wa kiroho. Alipoanzisha kazi ya Mungu hapa, akiwa ametoka katika mlango ule niliyokuwemo, alidhihakiwa sana. Cha kushangaza, mimi nilifikiri kibinadamu asingeniita kuhudumia, lakini nafikiri mimi ndio nilikuwa miongoni mwa wachungaji wa kwanza aliowaita kuja kuhudumia kanisa lake mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo, kwa swali lako ndugu, nafikiri kwamba kwa kifupi nimejibu kwa kadiri ninavyojua. Asante.
Mimi ni kushukuru kwa ajili ya ushirikiano ambao umetupa kwenye kipindi chetu hiki cha Tuketi Tuongee. Tumekuwa na semina ya baraka. Mungu wa mbinguni aendelee kubariki, aendelee kuwa miaka mingi, akuinue zaidi katika utumishi.
Asante sana.
Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Asante sana.